Hali gani mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena katika kutazama kile ambacho kimeweza kuhappen katika mechi iliyokuwa na ushindani wa hali ya juu. Azam FC ilifanikiwa kuibwaga Yanga soka kwa ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC waliocheza hivi karibuni. Ushindi huo ulizuia hisia tofauti, hasa kutokana na malalamiko yaliyotolewa na meneja wa habari na mawasiliano ya Yanga Ali Kamwe aliahidi alidai kuwa mwamuzi wa mechi alitoa maamuzi ya kuathiri matokeo yaliyoonyeshwa upendeleo kwa Azam. Matamshi hayo yalizua taharuki miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao walieleza kutokuridhishwa kwao na mwamuzi, huku wakihimiza TFF kuchukua hatua ya kuhakikisha haki inatendeka. Malalamiko hayo pia yanaingizwa TFF katika mjadala, huku shirikisho hilo likitoa taarifa rasmi siku ya kufuata na kutangaza kuwa litachukua hatua za kina kuchunguza mwenendo wa mwamuzi na maamuzi yote yaliyofanyika katika mchezo huo. TFF ilitangaza kuwa kamati ya maamuzi itapitia ripoti ya mwamuzi, ripoti ya msimamizi wa mchezo na pia itazingatia ushahidi wa video kama upo ili kuhakikisha kuwa maamuzi yaliyofanywa yalifuata sheria za mchezo. Endapo uchunguzi huo utaonyesha kuwa kulikuwa na upungufu wa kiufundi au kiuwanja wa sheria, TFF ilisisitiza kuwa itachukua hatua za kinidhamu dhidi ya mwamuzi kwa mujibu wa taratibu za shirikisho hilo. Mwenyekiti wa kamati ya waamuzi TFF Somoe Ngitu alisema, tulichukulia swala hili kwa uzito mkubwa. Mwamuzi anatakiwa kufuata sheria za mchezo na kuhakikisha mechi inachezwa kwa haki. Tunafanya uchunguzi wa kina na haki, tutachukua hatua iwapo kuna dalili zozote za upungufu katika maamuzi ya mchezo huo. Mashabiki na wadau wa soka nchini wamesifu hatua ya TFF kuchukua swala hili kwa uzito na kutaka kuona wazi katika kila hatua inayochukuliwa, huku akisubiri maamuzi ya TFF. Kuna matarajio kwamba swala hili litakuwa fundisho kwa mwamuzi wengine ili kuhakikisha viwango bora vya uchezaji katika ligi ya soka hapa nchini.